Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Tanzania imethibitisha kuwapo kwa mgonjwa wa kwanza mwenye virusi vya corona. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amethibitisha wakati akizungumza na waandishi wa habari kueleza kuhusiana na kisa hicho cha kwanza cha mgonjwa wa kwanza Tanzania ambaye ameambukizwa virusi vya corona. Aliingia nchini kupitia uwanja wa ndege wa KIA akitokea nchini Ubelgiji. Imeelezwa kuwa mgonjwa huyo anaendelea vizuri na matibabu, lakini alikuwa msafiri huyo ambaye aliingia Tanzania mwenye miaka 46 ambaye aliwasili ni mwanamama huyu ambaye aliwasili kwa ndege akitokea Rwanda, ambako alipitia Rwanda akitokea nchini Ubelgiji. Msafiri huyu aliondoka tarehe 3 Machi 2020 ambako ndiko alikotokea, lakini tarehe 5 hadi 13 Machi alitembelea nchi za Sweden na Denmark na kurudi Ubelgiji na kurejea tena nchini ambako tarehe 15 saa 10 msafiri huyo ameweza ama aliweza kugundulika kwamba alikuja nchini na kutoka katika uwanja wa ndege wa KIA akafanyiwa ukaguzi na kuonekana kutokuwa na homa hiyo. Baadaye alianza kujisikia vibaya akiwa hotelini na kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mount Meru ambako sampuli ilichukuliwa na kupelekwa maabara ya taifa ya afya ya jamii iliyopo Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi. Vipimo vya maabara vimethibitisha kuwa mtu huyu ana maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona COVID-19. Mgonjwa huyu anaendelea vizuri na matibabu. Napenda kutumia fursa hii kuwatoa hofu wananchi kwamba serikali inaendelea kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unaendelea kudhibitiwa na usisambae katika nchi nzima. Aidha, serikali inashirikiana na shirika la afya ulimwenguni WHO na wadau wengine katika kuendelea kuhakikisha kwamba hali inakuwa mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huu hatari zaidi duniani kwa sasa. Aidha, anapenda kuendelea kuwataka wananchi kuchukua tahadhari kutokana na kujikinga na ugonjwa huu kama inavyowapatia taarifa mbalimbali, elimu na mengine mbalimbali kupitia maeneo mbalimbali. Watanzania wasiokuwa na safari za lazima wanashauriwa kusitisha safari zao kwenye nchi zenye maambukizi, lakini pia anazitaka taasisi zote zikiwemo shule, hoteli na maduka ya biashara, nyumba za kulala wageni ya lodge, pamoja na guest houses, makanisa na misikiti kuweza kuangalia utaratibu mwingine ambao unaweza kusababisha swala hili lisisambae zaidi, kwa sababu ulimwenguni sasa inatajwa watu zaidi ya 100,000 tayari wamekumbwa na maambukizi ya ugonjwa huu ama virusi hivi vya corona, ambako mgonjwa ametangazwa ni mwanamke mwenye miaka 46, raia ametokea huko Ubelgiji ambako aliwasili kutokea Ubelgiji kwa ndege ya shirika la Rwanda. Tayari amegundulika kuwa na virusi hivyo vya corona, gonjwa tishio kwa sasa ulimwenguni, ambako wakaguzi na wagonjwa pia huko nchini Kenya wameanza mgomo baridi kutokana na gonjwa hili la virusi vya corona, ambako wakaguzi wanafanya kazi katika wodi inayotengwa watu walioambukizwa virusi vya corona nchini Kenya. Wameanza mgomo baridi kulalamikia kile wanachodai kuwa ukosefu wa vifaa vya kujikingia na mafunzo ya kutosha. Hospitali ya Mbagathi katika mji mkuu huko Nairobi ni moja ya hospitali zilizo na wodi ya kutibu wagonjwa walioambukizwa virusi vya corona. Lakini katibu mkuu wa muungano wa wakaguzi nchini Kenya Seth Panyako ameambia vyombo vya habari kwamba wakaguzi wanaendelea na kazi ikiwa ni watapewa mavazi maalum na mafunzo jinsi ya kuwashughulikia wagonjwa hao. Lakini nchini Tanzania tayari nimekueleza kwamba katika hospitali ya Mount Meru tayari yametajwa kuwamo kwa mgonjwa mmoja mwenye maambukizi hayo ya virusi vya corona. Kwa hiyo tahadhari zinaendelea kutolewa na pia hospitali ya taifa ya Muhimbili, taasisi zote za hospitali leo Machi 16 wameruhusu ndugu wawili jioni, huku mmoja akiruhusiwa mchana kuona ndugu zao wanaopatiwa matibabu ya kuchukua tahadhari ya kusambaa kwa virusi vya corona, ambako hospitali mbalimbali pia za rufaa zimeweza kutoa mafunzo ya hapa na pale kuhusiana na jinsi na namna ya kujikinga na virusi hivi vya corona ambavyo vimechukua hatamu kwa siku za hivi karibuni kutokea Uchina na mataifa mbalimbali sasa yameshakwisha kuathirika, ikiwemo Italia na mataifa mengine mashuhuri ulimwenguni yameendelea kupatwa na tatizo hili kubwa la virusi vya corona. Lakini pia nchi za Umoja wa Ulaya Zenyewe zimerekodi namna matukio haya yanapokwenda, ambako Italia imekuwa na idadi kubwa sana ya vifo zaidi ya 368 na kufanya idadi yao ya kufikia vifo 1890. Uhispania ikirekodi vifo 97 zaidi ya kufikia vifo 288, huku Faransa ikiripoti vifo 29 na kufikia idadi ya waliokufa hadi 120. Uingereza imeshuhudia ongezeko la idadi ya vifo vipya 14 na kufikia jumla ya vifo 35. Serikali za nchi nyingine ulimwenguni na wanachama muungano wa Ulaya zimechukua hatua za kuweka masharti ya uhuru na kusafiri kwa wanaoingia na kuimarisha mipaka yao. Kwa hiyo Tanzania na tahadhari sasa iendelee kuchukuliwa zaidi kwa sababu tayari janga hili limeshakwisha kuingia nchini. Mimi naitwa Kevin Novati, ni ripoti maalum kuhusiana na ambalo limejiri. Kadiri ya mengine atakavyoendelea kuchukua nafasi, basi utayafahamu moja kwa moja kupitia hapa, na hakikisha una subscribe, utaendelea kupata taarifa hizi mbalimbali kadiri ambavyo utakuwa zinaendelea kuchukua nafasi.